Watu wangu, ni nini hasa tunaweza kuwa tunaulizana na Nyakwar Janeko? Kwa sababu mimi it has been long since nilitaja Nyakwar Janeko TikTok. Omondi FM fans can confirm. It has been long. Lakini muda mwingi Nyakwar akihost Anabenta lazima nitukane. Nyakwar sijui akipeana example lazima nitukane. Nyakwar akifanya mambo yake lazima anitukane. Akifanya kitu yake lazima anitukane. Sijui nakaa nini, sijui nimewekwa, sijui nimefanya nini. Jirani, mimi najua bwana Nyakwar Janeko hata ni rafiki yangu, najua wameishi sana karibu miaka 10 na sasa sijai kuja kusema pa oh guys, ndio huyu hata nimumulike na simu hivi ndio huyu bwana ya huyu. Hapana. Mimi maneno ya mtu huwa siingililii, lakini amekuwa sana kwa maneno yangu. Wakati nilishikwa alikuwa the spearhead ya kukuja kunitangaza TikTok na mabaya, kukuja kutukana bibi, kuja kutukana nani, wakati mimi mwenyewe, okay, Liz uchi yake ilikuwa nje. Nyakwar Janeko sent uchi ya Liz kwa familia yangu. Alitumia sister yangu Winnie uchi ya Liz kwa WhatsApp message hivi, hata Winnie ako na hiyo WhatsApp message. Alitumia sister yangu mwenye kwa boma, blood sister, uchi ya bibi yangu. Okay? Sasa tumekuwa tu tukivurugana shida, ni huyu anatafuta nini na mimi, nini na mimi, nini na mimi. Juzi wakati nimekuwa na scandal, yeye ndio wa kwanza. Yeye ndio wa kwanza kunipigisha vita, hata baada ya kupiga simu niaje Collo, nasikia kitu nini inaendelea, kama rafiki, like a friend indeed, okay? Sielewi, sielewi. Sasa siku moja tu nikiwa nimetulia, nikasema hapana, there must be a problem somewhere. Okay? There must be a problem somewhere kwa sababu Nyakwar Janeko mimi vile tu nilimjuanga kabla aingie TikTok. Okay? I used to know Nyakwar when she used to play games with Chira. Hata siku alijifanya amefaint after Chira kukufa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Leo sasa Nimeamini kwa nini unakatishwa viuno.
Pole. Jirani pole, sina stima kwa nyumba na umejua familia iko kwa nyumba, nilikuwa lazima niwashughulikie nione wamekula aje, wamefanya nini. Alafu nije hapa kwa gari, nimekutumia voice note. So niko kwa gari nimetulia tu hapa. Pole jirani yangu, mimi siwezi kudisappoint otherwise.
Hapa kwani Sisi hatuna familia za kuangalia Collo mpaka ujue time ya mtu?
Stima ndio sikuwa nayo, stima ndio hakuna. So umejua kama stima hakuna lazima ni make sure kila kitu iko salama kule juu. Ndio niteremke hapa chini. Pole tafadhali, usiniwie radhi.
Umesikia voice nilivyokutumia?
Eh, na pia mimi nimekutumia voice note nyingine. Unajua? So, pole jirani, pole. Poleni majirani, pole kila mtu. Ay. Unaniona?
Haijawahi kutokea kwangu hivi yani.
Pole, pole sasa. Pole jirani, pole. Unaona sina stima nimekaa hapa.
Ni nyumba nzima au ni hapo ni kwako tu yani?
Ni area nzima tu, sio nyumba, ni area tu.
Guys, ni ukweli au ni kanyagi?
Si ndio hii? Hebu nikuflipie kamera uone ile giza iko hapo nyuma.
Kiza tena si kuna waka.
Si unaona hakuna stima? Siwezi kudanganya boss, ama tunaweza panda juu kwa nyumba tutumie candle.
Kwani tuenda uganga? Mimi umenijamisha. By the way,
Pole, pole, pole ndugu yangu, pole.
Big Daddy naona uko kimbikimbi. It is too much information. Big Daddy, Lady Jackie anaolewa. Anaolewa na mwanamke mwenzake wanarambana mbele za watu. Au kando anafungisha hiyo ndoa. Sasa tu hakikisha watoto wako unawaficha mbali maana wasioni hizi vitu. Ni too much information kwa hii TikTok. Kama hii TikTok ni ya mashetani, mimi sielewi. Au kando alikuwa anapiga vita kwamba wanafanya kitu kibaya.
A few moments later ndo anawafungisha ndoa. Sasa tumwamini nani, tumwache nani hii TikTok? Chaji simu then focus. Chukua nimrushie tu hiyo gari kupeleke huko Sayuni.
Asante, asante.
Habari yako, habari guys, nilikuwa hata tunaongea vitu vingi sana. Ngoja niingie kwenye hiyo mood kwanza yani, sababu Collo alikuwa amenikera sana. Si mnajua nilivyokuwa nimejam. Mpaka nimeenda kwa WhatsApp nikawaka moto. Uzuri mlikuwa mnasikia. Anyway, habari za kushinda guys. Sasa let's be serious sasa. Habari za kushinda watu wote mliopo hapa, tafadhali ni poleni sana kwa wale ambao mmekwazika kwa muda mrefu mkisubiri. Poleni, nasema poleni sana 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 sana. Natumai wote mko salama salmini na Mungu ni mwema siku zote. Yani hilo ndo kubwa zaidi. Ni katika mambo yote unayoyafanya katika hii dunia, usimsahau alikuleta katika hii dunia, ambayo ni mmoja peke yake, ambaye ni mwenye mamlaka juu ya kila kitu, ni Mungu peke yake. Kama hujachelewa au umechelewa, hakikisha unanifollow, follow account yangu na backup iko hapo. Then kama umfollow na huyo Omondi the Goat ambao unamuona hapo, maisha mengine yaendelee. Thank you, thank you, very important. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Wengi wanitambua kwa jina la Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Mr. Omwami Kipruto Ruto. Yote hayo ni majina yangu. Ongeza Dr. Khan au Mr. ICU. Durus. Collins, maiki kwako, jitambulishe kwa watu before tuanze kikao chetu cha leo. Funguka client with Boscan.
So kwanza naomba msamaha. Nimeshtukia hakuna stima, so due to unavoidable circumstances kumekuwa na hiyo inconvenience ya kukuja on time. Otherwise singefail kukuja, better late than never. Kwa majina naitwa Omondi ama Omondi Collins. Collins ni jina yangu, lakini siipendi sana kwa sababu napenda nikiitwa Omondi. So mimi ni mwanaharakati hapa TikTok, natetea wanyonge. Asante.
Kwa watu ambao wamekufahamu labda leo, wamekuona leo, umeingia mwaka gani hii TikTok?
Nimejoin TikTok the 1st of January actually, 2024. Nimeingia kwenye hii app 2024 January 1. Nimekuwa na akaunti ya kwanza, nilikuwa najiita Collins Levite. Ilipotea somewhere around June the same year niliingia TikTok 2024, wakati kulikuwa na mshike mshike wa, okay, maneno ya oh, Collo ameshikwa hapa na pale. So kuna tu venye mambo haikuenda vizuri, account ikapotea wakati huo. So this is my second account. Hii niliacquire the same year. It was my backup account, so ndio tuliweza kugrow baada ya hapo kuendelea mbele.
Okay, ni mafanikio gani ambayo unajivunia tangu uingie hii TikTok? Ni mafanikio gani ambayo unajivunia kuwa nayo na ni mabaya gani ambayo unajutia kuyapitia yani?
Mafanikio nimepitia hapa TikTok ni kwamba nimeweza kujua watu wa maana zaidi na hata ya maana zaidi. Nimeweza kutengeneza uhusiano na watu ambao naweza wajulia hali na wanaweza nijulia hali, wanaweza come through for me when there is need na kadhalika na kadhalika. Ya pili nimeweza kupata kujua mengi. Kuna yale ambayo sikuwa nayajua kabla niingie hapa. TikTok ni dunia ingine kwamba ukikuja huku utajua mengi sana. So nimeweza kujua mengi, nimeweza kujua kuna watu wenye wamesoma, wenye akili, kuna wapumbavu kweli kweli, kuna wale ambao pia ni wakora at the same time. So nimeweza kujua mengi sana kwenye platform.
Nimeweza kujua pia kuna wamama pia wanaweza kuweka vizuri sana. Kwa mabaya nimejutia mabaya kwamba nimeweza kuwa na ugomvi kwa familia yangu mimi mwenyewe kutokana na TikTok tea. Hii chai ya TikTok imefanya kidogo nipoteze familia. Nisingekuwa makini na nisingekuwa mtu wa kufanya vitu chini ya maji, ningepoteza familia.
Ni kwa nini unapenda kujitambulisha labda mbele za watu kwamba mimi ni wewe, yani wewe ni mkora? Unakuwa unamaanisha nini kwamba mimi sina kazi, kazi yangu ni ukora? Yani wewe mwenyewe unajitambulisha mbele za watu hivyo?
Nikiwa mgeni kwenye hii platform, watu walikuwa wanashindwa huyu anafanyanga kazi gani, mtu anafanya nini? So kuna lile swali lilikuja kwamba what do you do for a living? So hapo awali mtu akiniuliza what do you do for a living, nilikuwa namwambia I do my best. Lakini hata baada ya kuambia kwamba I do my best, they still keep on na kuniambia wewe ni mwizi, wewe ni mikora, wewe ni swindler, unaona? So mi nikaona hapana, hapa ndio niweze kuji tokeza kwenye hii maneno ya oh, mimi sijui ni wanani na kadhalika, wacha nikubali mimi ni mkora. Ni watu walianza kusema mimi ni mkora eti kwa sababu siendi kazi, lakini pia siteseki vile, unaelewa? So katika ile harakati ya kujikubali, nikajikubali kwamba mimi ni mkora. So hiyo ukora ilitoka kwa watu, ni watu walisema kwamba huyu naye ni mikora. Unajua siku hizi yule anafanya, Geoffrey asante, yule anafanya kazi yote hapa online, no matter how much you do, maybe you do freelancing, academic writing, ama forex chini ya maji, ama tu biashara ya uchafu pia hapa na pale, watu watasema kwamba wewe ni mkora. So nilikubali nikasema mimi ni mkora.
Wow. Taarifa zinatuonyesha kwamba uliwahi kuwa mwalimu. Je, ukweli ni upi? Ni ukweli uliwahi kuwa mwalimu na ulikuwa unafundisha wapi?
Nilipomaliza form 4 the year 2018, when I immediately sat for my Kenya Certificate of Secondary Education, nilikosa la kufanya. Apart from kazi hapa na pale, nilikosa la kufanya. Na I was a very sharp student, very sharp student. I am a math object or subject. Okay. So immediately nilikuwa mwalimu, nikawa mwalimu kwa shule niliyosomea, nikawa mwalimu kwa shule ya sekondari ya, there's a school called Donholm Muslim Secondary. Siku hizi imechanjiwa jina, inaitwa City Light. Management ilichange ama huenda mtu alinunua shule. Nikawa mwalimu shule ingine inaitwa City Shine, iko hapo next to Jacaranda Grounds, just adjacent to Jacaranda. So nimefundisha sana, nimefundisha sana mpaka wakati nilikuwa naingia katika chuo kikuu. When I was joining even university, I was already teaching. So I taught mathematics. I produced 17 A's during that time because I was very good in mathematics, business, particularly because of the Form 3, Form 4 financial statements, that is the general accounting, bookkeeping. So nikafundisha pia kemia kidogo na historia. So nimefundisha for like 3 good years. So wengi walikuwa wanadhani kwamba nimesomea ualimu, but deep down it was something that has been on my blood. Hata sasa hivi niko na wana sana na wafanyanga tuition hapa na pale. Umejua jirani, kuna tu wale watu wamezaliwa na akili. There are smart students generally, okay? So I was among those smart students despite coming from a very poor background, lakini niliweza kujitahidi kwamba siku moja itakuwa nafundisha mtu ama nitakuwa naelekeza mtu kitu ya kufanya.
Wow. Kuna kipindi hapa katikati ulionekana upo kwenye mahusiano na mwanadada, sitotaja jina lake, huko majuu Amerika. Ikaja skendo kwamba wewe na huyo mwanadada mlipokutana ulikuwa umekula pesa zake, alikununulia kila kitu ndani, na mwisho wa siku akakutana mwanaume ambaye anaitwa Malisafi hapa kwa platform, na baadaye sijui ni kitu gani kilichofanyika, akakugeuka na baadaye ukaenda jela.
Geoffrey akaingilia kati. Je, ukweli wa haya mambo kutoka moyoni? Tupe habari kwa sababu haujawahi kuongea kitu kutoka moyoni, tujue ukweli wako ni upi. Tafadhali.
Sababu ya kuenda jela, na sio mara ya kwanza nimeenda jela, nimeshikwa mara kadhaa, especially when you grow up in the village and you come from a poor homestead, we used to commit a lot of crimes. Mi nimepiga mtu nyongulo nikamwibia pesa ya kwenda sokoni pale nyumbani, nikapiga mwingine nyongulo nikamwibia bidhaa, chakula, nikapata akona simu ya button nikamrudishia na kadhalika na kadhalika. So nimeshikwa mara kadhaa na sio mara kwanza. Now when I joined this platform TikTok, I was very new, okay? And nilikuwa nimejoin TikTok wakati unajua katika uhusiano, especially when you are in a relationship, nilikuwa nimekosana na mke for quite some time nikiwa mgeni TikTok. Okay? So katika hiyo wakati nikapatana na mwanadada, tukachumbiana vizuri, tukaelekezana vizuri na kadhalika na kadhalika. So mambo yalienda mrama wakati alikuja Kenya. Kuna tu jinsi hatukuweza kuelewana, na because I was new and dumb, stupid, okay? I resorted to kumtukana online. So ni hayo matusi ya online yalifanya akafile ile kesi inajulikana kama defamation. Okay? So and defamation is a very serious case. That is why hapa online mtu akikushikilia nyororo atakufunga. So she filed a defamation, nikashikwa, na given that I was new on this platform, I knew nobody. Hakuna mtu nilikuwa namjua, hata wewe sikuwa nimekujua huo wakati. So support system bado haikuwa sana, ama ukora haikuwa imeanza vile. Okay? So nikapatikana na hatia ya ikaenda vile ilienda.
Okay. Je, swala ambalo lilikuwepo hapa, alikuwa na kudai pesa kutokana na hiyo kwa sababu ilisemekana kwamba yeye alikununulia kila kitu cha ndani ya nyumba. Je, ni ukweli? Kwa sababu ilitakiwa urudishe vitu kipindi hicho.
Hapana, haikuwa ukweli. Nimekuambia kwamba makosa kubwa lilikuwa kosa la defamation na hakuna pesa aliniambia nimrudishie, kwa sababu wakati unapochumbana na mtu, na nataka niseme hapa, nataka unipe nafasi nieleze kwamba guys, any money you send to somebody during a relationship, okay, it is considered a token in a court of law. Hamna any standing, legal standing unaweza chukua kwenda kuweka mtu kotini ama kwenda kuweka mtu katika korokoroni kwamba huyu mtu ameniibia eti. Sawa sawa. So wakati huo kesi ilikuwa defamation. Pesa yoyote umenitumia, especially kama tumetumia na wewe ukiwa hapa Kenya ama umetumia na wewe ukiwa pahali, hata uende kotini ICC, International Criminal Court, koti itasema kwamba huyu mtu hakukulaghai, huyu mtu hakukuwa na pahali mmeandikishana, unampea loni ama unamkopesha. So pesa yoyote umetumia mtu wakati katika hicho kipindi mko katika mahusiano, hauwezi kuja kwamba sasa mahusiano yameenda sawa, things have gone south or things have gone sour, eti nirudishie pesa yangu. That is why wamama wengi wameweka vijana na wakikosana tu wanaenda hasara ama wanaenda kwamba wananyamazia, kwa sababu hata uende koti ipi, hakuna pahali mtu atasimama aseme kwamba wewe rudisha hii pesa, because most of these wasichana wetu unapata uko live venye sasa hivi uko live, okay? Ukiwa live hivi mtu anakuja nakwambia, "Hey baby, can I buy you breakfast?" Anakutumia 100,000, okay? Tumeona, I'm sorry to refer to this one. Tumeona kesi ya MC Chris na Minuwei. MC Chris akisema kwamba alikuwa anaamka asubuhi anapata 200,000, alikuwa anaamka asubuhi anapata 200,000, alikuwa anaamka asubuhi anapata 50,000. Hii ni pesa ambayo hujaomba mtu, hamjaandika pahali, hamjaandikishana pahali kwamba nitumie milioni 1, nitumie 100,000 ama nitumie 10,000. Okay? So wakati huo kesi ilikuwa kesi ya defamation. Nilifanya kosa kubwa sana, nili apologize and I still apologize. Nashukuru Mungu tumekuwa marafiki na yeye siku hizi. Kwamba I was new on TikTok, I was new to this thing, sikuwa najua upaswi kutukana mtu, na ndio maana juzi wakati kulikuwa na sarakasi hapa nilinyamaza.
Tutafika huko, tutafika huko. Thank you, very important. Thank you, thank you, thank you. Na baada ya hapo ulikuwa na ukaribu gani na Geoffrey Nyabaga aka Kadama kutoka Germany? Kwa sababu inasemekana kwamba alijitolea akatoa pesa nyingi sana kukusaidia. Mlikuwa mnafahamiana vipi na ilikuwaje kwaje akaingilia kesi yako?
Jirani, wale wananijua kwa ile akaunti ya kwanza ya Collins Levite, baadhi ya watu hapa TikTok ikiwemo Malisafi wamewahi eneza uvumbi kwamba mimi ni gay. Okay? Kwa sababu kitambo ilikuwa napenda kuumauma ulimi, napenda kujifanya fanya msichana hapa. Umejua mimi nimegrow TikTok bila kushikwa mikono. Omondi Collins has grown without anybody's ati guys follow Collo amafanya nini, hakuna. I used just to dance ajawa ajawa, ni hizi ngoma za Kijaluo. Nilikuwa nachukua ngoma ina trend pale, Rapudo baby. So nikiwa na dengua kidogo tu kama yule tajiri, ilhali nilikuwa maskini. So nilikuwa na dengua tu kidogo hapa na pale. So nilikuwa kwa ukaribu sana na Geoffrey Comedian na Githaiga wa Chai. Githaiga used to love me a lot, a lot, a lot, a lot. Okay? Githaiga used to love me a lot. Alikuwa anakuja hata pale kisandukini, tunabadilisha maneno, tunabadilisha nambari za simu hapa na pale. Ilhali hatukuwahi kutana, but Githaiga alikuwa ananipenda sana. In fact, ni platform ya Githaiga kwa wale wananijua, nilikuwa napenda sana wakati wa jioni nilikuwa napenda sana kupandishwa na Githaiga. Okay? Geoffrey Comedian vile vile wakati nilishikwa ni wale Geoffrey Comedian, Evans na wengineo waliweza kumobilize watu wakachanga. So after that Geoffrey became a very close friend. Jinsi tu wewe ulikuja rafiki pia, a very close friend. He could do video calls, he could do normal calls. Na umejua Geoffrey na sarakasi zake nilimjua mwanzo. So nilimjua kwamba ni mtu ambaye anaweza kuambia he, nifanyie hivi alafu akuje aseme ni jokes. Okay? So he's somebody I really loved, he's somebody I really adored. Despite his bad behaviors, nilikuwa nampa sana heshima zangu hata wa leo. Yeah.
Thank you, very important. Thank you so much. Na swali langu kwako moja kwa moja, kwa nini unahisi kwamba sisi Wajaluo, mimi naongea kama Otis Jabondo, kwa nini Wajaluo wengi kwa hii platform huwa hawapendani na vita nyingi zipo katikati hapo wakipigana wao kwa wao? Na wewe pia sometimes kuna wale ambao unawajua na ni wenzako, huwa mnavurutana left right center. Tatizo ni nini zaidi?
Jirani, kuna tatizo kubwa sana when it comes to Wajaluo. Wajaluo tunajulikana kwamba sisi ni wenye wivu kutoka kwa kizazi, si ati wivu ya kujitakia. Wivu ya Wajaluo ni wivu ambayo imetoka kwa kizazi. It is a generational thing. Okay? Mjaluo ni yule mtoto wa jirani yake ata graduate na afe kesho baada ya graduation. Mtoto atasoma ikifika siku ya graduation eti ameaga dunia. Mtu anajenga nyumba lakini siku ya kuingia katika chumba hicho eti anaaga dunia. Okay? So these are generational things that tumeona wakati tulikuwa tunalelewa na wazazi, tunalelewa na shosho zetu na guka zetu. Tumeona wengi wakipitia haya mambo na tumeona wazazi. Mimi mwenyewe mzazi wangu amekuwa akinielekeza kwamba kijana yangu, wenzako watakuua, hata ndugu yako atakuua. Wakati umepata hela kidogo watakuua. Kaa chonjo, kaa macho. That is what my mother has been telling me all along. So wakati unaniuliza kwamba wivu ya Wajaluo imetokea wapi, ni kitu ambacho kimekuja, kimekuwepo, okay? Lakini kimekuja sasa hivi siku hizi kwa sababu ya wivu na kimekuja kwa sababu ya tofauti kimaisha ambacho, I mean, ambayo watu wanaishi. Mimi na wewe maisha hatufanani. Mimi ni Mjaluo, wewe ni Mjaluo. Nimenunua gari bado unatembea miguu. So wakati mimi utanipita na gari lako, nitasema kwamba huyu mtu ai, huyu naye hata salimi, huyu hata anamwagilia watu maji, asalimiangi mtu, anafanyange hivi. So it is something that has been there since memorial. Number two, Luos are always jealous because they don't want to see somebody ahead of them. Hakuna kitu kibaya kama ukue juu ya Mjaluo, hata kazini ama wapi ama wapi. Ni mtu ambaye atakutafutia vita, ni mtu ambaye atakutafutia maneno, atakutafutia uongo, atakufanyia nini. They always want to be ahead of everything. Okay? And that is why unaona sisi Wajaluo tunapigana usiku na mchana na vita haishi. Ni vita inapigwa leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao na hata karne. Tumeelewana? Kwa sababu mtu anataka kuona ni kitu iko ndani yao, jirani. It is not a personal thing, sio mimi niko na wivu, nimezaliwa nacho.
That is why hapa kwenye hii platform most of the time unaona when something big is happening to somebody, mtu wa kwanza kumpiga vita ni Mjaluo. When something good is happening to somebody, mtu wa kwanza kumpiga vita ni Mjaluo. Mtu anapaswa kuchangiwa, watu wa kwanza kupinga mchango ni Mjaluo. Okay? So ni kitu ambacho kiko ndani mwao, si ati ni mtu They are just naturally jealous. They are naturally, I don't know how I can call them. Ni watu wenye huwezi waelewa.
Okay, naweza nisema okay, the way ulivyoongea hivyo, but sio wote, ni baadhi ya wale ambao wanaonekana, wengine hawapo hivyo. Thank you, very important. Saa 7 usiku gari inaendeshwa unaelekea kwa Cindy. Kitu gani kilichopeka kwa Cindy usiku na kipindi hicho baadaye ukasahau power bank? What happened ukiwa kwa Cindy na kwa nini mambo ya power bank na ikasema kwamba mlitaka kulala wote ikawa vurugu? Tueleze ilikuwaje?
Watu wengi sana walipata kujua mimi kupitia Cindy wakati Cindy alikuja hapa online kusema kwamba oh, Collo alikuwa anataka kunikula, Collo alinishika ku. Okay? So this is what happened, jirani. Mara ya kwanza mimi kumjua Kawira nilimjua saa 7 usiku. Kuna wakati kwenye ile akaunti yangu ilipotea, nilikuwa live. I used to go live at night na jacket ya red na hapa na hapa na lot of filters. Okay? So wakati huo Kawira alifukuzwa kule ambapo alikuwa naishi, kama naweza kumbuka Githurai 45. So watu wakasema live hapana, nani anaweza enda, nani anaweza enda? Cindy alikuwa amuendee. Okay? Cindy alikuwa amuendee na Cindy alikuwa amenunua gari aina ya Vitz KDP. Sasa watu wakasema hapana, Cindy usiende peke yako, kuna yule ako hapo karibu nawe. Bado tulikuwa Kayole sisi wote. Akaambiwa Cindy kwa Collins muende kwa Kawira. Ilikuwa usiku. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kujua Kawira. Ikumbukwe kwamba Kawira alikuwa ameenda kwa Peter Kioi, sijui ameenda kwa nani. So kuna yule msichana alikuwa anaishi naye akamfukuza nje usiku wa manane kwa sababu Kawira alikuwa analala sijui kwa nani, leo amelala huku, leo amelala huku, akija kwa huyu msichana maybe afanye pale. So yule ambaye alikuwa ameishi naye alikasirika. So mimi na Cindy tukaenda kwa Kawira usiku wa manane. Okay? Tukaenda kwa Kawira usiku wa manane, tukarudi, tukaenda kwa Cindy direct kwa sababu alikuwa amepelekwa kwa Cindy. Sawa? So kufika kule kwa Cindy tulikuwa live, everything was live from the start to the last part. So kufika kwa Cindy mimi nikaketi kule, nikapikiwa mguu za kuku eti. Mimi nikaambia Cindy sikulangi kuku ambayo haijakuwa roasted kwa makaa, as in, sitakangi ama haijakuwa fried. So katika ile harakati ya kuondoka kwa Cindy nikawacha power bank kwake. Tunaelewana? Kawira can testify. Kuacha power bank kwake, kuendea hiyo power bank ilikuwa balaa kwa sababu nilijua kwamba wakati huo pia Cindy alikuwa ni kama anataka kunikaribia karibia kwanza kimapenzi. So nilikuwa na uhofu, nilikuwa na hofu ya kwenda ama uoga ya kwenda kuchukua nini power bank. I kept calling, kept calling, kept calling, kept calling. Baada ya wiki 2 nikaendea power bank kwa Cindy. Sawa? Yeah, because nilikuwa nasaidia Cindy sana. Mnakumbuka wakati Cindy alikuwa analewa Harris. Cindy alikuwa analewa kila wakati Collo, kila wakati Collo. Hata nilikuwa naumia kwa sababu nduguye wa kando Evans alikuwa anaishi hapa next kwetu, lakini hakuwa anapigiwa simu. Collo, Cindy amelewa, ako Harris, enda kaokota yeye, na naokota yeye, naingiza kwa gari yake na drive mpaka huko penye alikuwa anaishi, narudi kwangu eti. So kulikuwa na hiyo mazoeano ya Collo kwenda kuokota nani? Kuokota Cindy. So niliwacha power bank hivyo, na Cindy akakuja kusema kwamba eti mimi niliwacha power bank kwake kwa sababu nilikuwa nataka kumla eti. Eti Collo alikuja hapa akaanza kunishikashika hapa na pale na kadhalika na kadhalika. So ni mambo tu ambayo yalikuja kusemekana, hakukuwa na uhakika ama hakukuwa na ukweli kwamba nilimkula ama niliwacha nikiwa na nia fulani.
Wow. Lakini hapo pa miguu saba, pole sana, miguu saba ya kuku, pole. Inaonekana ilikuwa saa 4 asubuhi baada ya Cindy kukosana na mpenzi wake aitwaye King Master.
Inasemekana kwamba ulitafutwa na baada ya kutafutwa mkakubaliana namna mtakavyochanga, na baadaye kulikuja skendo mpya au skendo kubwa sana ya kudai kwamba pesa ambazo watu walimchangia ulichukua nusu yake then ukampatia kidogo. Je, ni ukweli? Ya kwanza. Ya pili, je, watu wengi ambao wanachangisha michango hapa na kujitumia kwenye namba zao zisiende kwa mgonjwa au mhitaji, je, kuna cut ambayo inakuwepo? Ukweli ni upi katika hili jambo hapa?
Asante. Now, I got to know King Master during Cindy's time, immediately after they broke up with Cindy. That is when I met him for the first time. Okay? Now, this is what happened. After all the fights, the wars and hula baloos that King Master went through, as a man, I saw it not nice, so I decided to chip in to help. Remember, a lot of platforms at that time had rejected King Master because of the ego and because of how he used to handle things. King Master alikuwa na kiburi ingine huwezi mkaribia wakati huo. So watu wengi walikuwa wanapenda kwamba sisi hatuwezi hata ninakumbuka kuna wakati fulani Malisafi aliulizwa kwamba anaweza mchangia King Master, akasema hawezi mchangia mtu ambaye ako na miguu miwili. So mambo ilikuwa ngumu sana. King Master akanipigia simu akaniambia, "Collins, naomba unisaidie." Mimi nikapeana platform. Ilikuwa saa 9 jioni, mchango ilianza saa 9 jioni, tukamaliza saa 12 na dakika 47, nakumbuka vizuri sana. We really lasted for long. Watu walikuwa na come through, watu walikuwa na come through, watu walikuwa na come through. Tukaweza kumchangia 127,000, okay, na mamia hapo juu. Na chanzo kuu la kuchanga ilikuwa kwamba alipaswa kuenda kwa driving school. Okay, according to him alienda akaroll, akatutumia vyeti vya shule kwamba ameroll AA driving school Utawala branch, akaenda akaroll shule akamaliza, akaja akaniambia, "Collo, nilimalizanga driving." Wakati huo alikuwa ako karibu na mimi kwa uhusiano. Okay, so issue ilitokea wakati nilimaliza kumchangia, kisha baadaye kama kawaida asante ya punda ni mateke. Okay? Alienda kuenroll sawa. Asante ya punda ni mateke, jirani. So after ameenda kuenroll shule akamaliza, akafanya driving yake, akajua kijana akajua kuendesha gari hapa na pale. Nikapigwa teke. Lile teke nilipigwa ni kwamba niliweza kumlaghai eti nilimchangia pesa nikamuitisha nusu yake. Hapana. 127,000 na mamia, King Master alinitumia 15,000. Kama kuna uwezekano naweza weka evidence. Alinitumia 15,000 Kenyan shillings from Nathaniel Auma. Alituma 10,000, baadaye akaongeza 5,000 baada ya dakika kama 9 hivi, kwa sababu nilimuongea kwa simu. Sawa sawa. Now this is what happened. Yeye mwenyewe 10,000 alituma ya kuniambia, "Collo, asanti." That one was thank you from his heart. Okay? Na mimi kwa sababu ni sitaki kusema mkora, kwa sababu ni mtu ambaye amekaa sana kwenye hizi barabara, nikamwambia hebu niongezee kitu hapo kidogo, akanitumia 5000, but 10,000 was just a thank you from his heart. Remember, the important thing was aende shuleni aweze ku enroll kwa shule ya driving school. Sawa sawa. Now, tukaendelea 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 kwa kuja kusema kwamba oh, mimi nilimlaghai pesa, nilimwiba pesa zake. Nikamwambia King Master, hapana, wewe ndiye ulinitumia pesa ukiwa in a different location, si ati hata nilikupiga nyundo ama nilikulazimisha, ulituma kwa hiari yako, kwa sababu mimi sikuwa na makosa, ulinitumia pesa. So that is what happened, na ni hivyo mambo iliendelea.
Thank you, very important.
Na nikijibu the second part of your question. Now there are certain platforms and we have confirmed mtu anataka kukuchangishia ili akuambie, "Hey, tumechanga 200,000, nipe 20,000 80." Jirani, tangu nianze kusaidia watu mimi hata 2024 yote, 2023 yote nilikula kujua akina Zaka Pela through hii the Unga platform and everything. Mimi hakuna siku nimewahi mtu hata one bob. Wale wote nimewachangia TikTok and confirm wanaweza simama na mimi. Hakuna mtu nimewahi mchangia nikampigia simu ni aje tumechanga 150,000 nitumie 10,000. Hakuna hata mmoja. Okay? Sipende kwa sababu ndio uchangie mtu lazima kuwe na issue, anapitia kitu fulani.
Okay, anapitia shida fulani. Kwa hivyo sipendangi nikisha kukupa eti nakuja kwa sasa eti wewe hebu nitolee 10,000 hapo. Huyo mtu alikuja akilia, huyo mtu alikuja hana namna, huyo mtu alikuja hana uwezo. Kwa hivyo nikikuchangia tena ama wakati mwingine ni pesa ya kulipa karo shuleni ama ya kulipa kule hospitalini ama ya kutoa mgonjwa hospitalini na kadhalika, si vyema tena narudi tena kuambia pana ulikuwa unataka 100,000, tumechanga 200, nipatie 50,000. Sijawahi fanya hivyo.
Hapo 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 hapo. Umesema kwamba kuna platform ziko hapa mtandaoni zinachangishia watu pesa, mwisho wa siku wanakata kati yao, yani wanachukua cha kwao. Je, unahisi kama ulivyosema hivyo, unahisi kwa nini kama ni hivyo wasitume pesa moja kwa moja kwa muhusika ambaye ni mgonjwa, au labda wanazunguka baadaye kuja kumuuliza mgonjwa watumie hii inakuwaje? Sababu wengi huchangisha pesa kwa namba zao. Hebu nieleze hapa kunaendaje?
Okay, muda mwingi sana comment section walirevuka. Siku hizi hakuna kutumia host, unatumia yule muhusika direct. Now, muhusika naye ni nani? Anaenda chini ya maji ama nyuma ya tent, eti anauliza yule mtu, wewe ni aje, tumechanga ngapi, imefika hivi sawa. Ama anakudanganya eti kuna rafiki yangu atakutumia 100,000 jioni, nitumie 20,000 hapo. Nijue venye nitacheza. Unaelewa? Wacha nikwambie ukweli, sitataja majina, lakini mtu anakuambia ni aje, umefika 75,000, so kuna rafiki yangu atakutumia 50,000 jioni, ametext tu sahi sahi, amesema atakutumia 50,000, ni zobu zobu, ni mtu mkubwa sana, sitaki ajulikane, so nitumie 20,000, wewe tutakuja kuongea baadaye, nitajua venye nitacheza. Okay, kuna wengi sana, host wengi sana wanafanya hivyo hapa TikTok na comment section wanamjua. So sio kila mtu ako na roho nzuri na sio kila mtu ako na nia nzuri kukusaidia. Wengine wanakusaidia pia wao ila wasaidike.
We, kumbe kuna maneno kwa TikTok. Anyway, majirani, msandike majina ya watu na focus tafadhali. So it means kukitokea mchango aina yote, mtu anataka kusaidiwa, mtu apewe pesa kwa mkono wake, pesa isipitie mimi izunguke tena ende kwa mtu fulani. It doesn't make sense. Umenijibu vizuri sana. Wow. Moja kwa moja, kuna vita kubwa ambazo zinaendelea between wewe na Nyakwar Janeko. Imeonekana mnapigana left right center, na wote mlikuwa mnaishi sehemu moja. Ukifanya hivi, na leo amesema kwamba wafanyakazi wake wote ambao alikuwa analeta nyumbani kwake ulikuwa unawadinya, mambo ambayo watu wengi wameshtuka, na wakawa wamesema kwamba eti wewe yeye halipi wafanyakazi ambao wanafanyisha kazi. Hizi siri unazipata wapi? Na wewe na Nyakwar mnaulizana nini? Tatizo ni nini zaidi hapa?
Okay, asante sana kwa hilo swali, kwa sababu kwa muda mwingi hata mimi nimejiuliza ni nini hasa tunaulizana. Now I want you to listen very very carefully. Mimi nimemjua Nyakwar hata kabla akuwe Nyakwar TikTok, akiwa bado anaishi kama mtu wa kawaida. Nilikuwa jirani yake, yeye ni rafiki ya brother yangu mkubwa, wameishi ploti moja in 2006 to date. Waliachana around 2013 wakati kila mtu alienda sasa na familia kando kando. Wamejuana kwa muda mwingi sana. Okay? Nyakwar Janeko the original, si huyu wa saa hii. Now, kuna kitu ambacho mimi huwa sijai kielewa, na leo nikiwa live nilikuwa nauliza watu wangu ni nini hasa tunaweza kuwa tunaulizana na Nyakwar Janeko, kwa sababu mimi it has been long since nilitaja Nyakwar Janeko TikTok.
Kapuru.
Omondi FM fans can confirm. It has been long. Lakini muda mwingi Nyakwar akihost anabenta lazima nitukane. Nyakwar sijui akipeana example lazima nitukane. Nyakwar akifanya mambo yake lazima anitukane. Akifanya kitu yake lazima anitukane. Sijui nakaa nini, sijui nimewekwa, sijui nimefanya nini. Jirani mimi najua bwana Nyakwar Janeko hata ni rafiki yangu, najua wameishi sana karibu miaka 10 na sasa sijai kuja kusema pa oh guys, ndio huyu hata nimumulike na simu hivi ndio huyu bwana ya huyu. Hapana. Mimi maneno ya mtu huwa siingililii, lakini amekuwa sana kwa maneno yangu. Wakati nilishikwa alikuwa the spearhead ya kukuja kunitangaza TikTok na mabaya, kukuja kutukana bibi, kuja kutukana nani, wakati mimi mwenyewe, okay, Liz uchi yake ilikuwa nje. Nyakwar Janeko sent uchi ya Liz kwa familia yangu. Alitumia sister yangu Winnie Uchi ya Liz kwa WhatsApp message hivi. Hata Winnie kuna hiyo WhatsApp message. Alitumia sister yangu mwenye kwa boma, blood sister, uchi ya bibi yangu. Okay? Sasa tumekuwa tu tukivurugana, shida ni huyu anatafuta nini na mimi, nini na mimi, nini na mimi. Juzi wakati nimekuwa na scandal, yeye ndio wa kwanza. Yeye ndio wa kwanza kunipigisha vita, hata baada ya kupiga simu niaje Collo, nasikia kitu nini inaendelea, kama rafiki, like a friend indeed, okay? Sielewi, sielewi. Sasa siku moja tu nikiwa nimetulia, nikasema hapana, there must be a problem somewhere. Okay? There must be a problem somewhere, kwa sababu Nyakwar Janeko mimi vile tu nilimjuanga kabla ingie TikTok. Okay? I used to know Nyakwar when she used to play games with Chira. Hata siku alijifanya amefaint after Chira kukufa. Unakumbuka akiambianga Chira, pole kwa kutaja Chira. Akiambia Chira kwamba wewe utakufa tukuje sijui road trip kwenyu. Chira akaaga by mistake. Okay? Nilimjua wakati huo. Asanteni sana. Nilimjua wakati huo. Sasa mpaka time alikuwa anajifanya amefaint hapo kwake. Nilikuwa na mimi sikuwa nimeingia TikTok. Sikuwa nimeingia TikTok completely. Sawa? Lakini sijai kuja kusema anything about Nyakwar Janeko. Lakini amekuwa akinipiga vita usiku na mchana. Hata siku hizi amenyamaza. Jirani, last year towards the end of December sikulala. Nilikuwa nalala hivi, Nyakwar ananichamba usiku, kila usiku. Nauliza watu, tunaweza kuwa tunaulizana nini na huyu dada? Ni nini ya huyu dada nilikuja nikamnyang'anya TikTok? Sasa shida ilianzia hapa. Wacha nikwambie pahali shida ilianzia.
Funguka.
Last year but one, 2024, saa 6 usiku on a Thursday, 17th of September 2024. I don't know. Ilikuwa date 17 ama date around 13.
Go ahead.
Nilikuja nikasema TikTok, nilitaja, ikumbukwe kwamba kuna wakati TikTokers walikuwa wanaenda Mombasa, King Tizian, Nyakwar Janeko, Cindy, sijui Sheryl Gabriela, Hannah Benta, Prince Mwiti. Kuna wakati hawa watu walikuwa wanaenda Mombasa kila uchao 2024. These guys used to be in Mombasa big time, big time, big time. Hawakuwa wanakosa Mombasa. Huyu akienda kesho, huyu anaenda kesho, na si ati ni vacation. Sasa wakati ilikuja ikajulikana kwamba hawa wamekuwa wakienda kwa waganga. Ni mimi ndio Malisafi alipigia simu saa 7 usiku kuniuliza, "Collo, ni aje? Wewe ni jirani ya Nyakwar Janeko. Nyakwar ni mtu aina gani?" Mimi nikamwambia namuonanga tu TikTok na tunapatana kwa barabara. Akaniambia kuna tuhuma kwamba wamekuwa wakienda kwa waganga. Inaweza kuwa ni ukweli. Nikamwambia maneno ya waganga siwezi jua ilhali ipo. Okay? Nikaambia Malisafi, ebu ita Nyakwar kwa guest. Sasa swali moja niliulizwa na nilichoma. Sikuwa najua mtu anafaa kudanganya TikTok kwa sababu mimi ni mtu msema kweli eti. Nilikuja nikaambia Malisafi, Nyakwar Janeko ako na bwana. Hapo ndio ugomvi yangu na Nyakwar ulianzia mpaka leo hii. I'm the one mwenye alikuja akaconfirm. Mimi sikuwa najua. Me, I never knew I was supposed to lie. Okay? Malisafi aliuliza Collo. Na, guys, mnakumbuka kweli? Mnakumbuka hiyo siku ya waganga? Malisafi alikuja kuuliza Collo, so alinipata off head. Okay? Kwa phone call. Sikuwa najua ako live, sikuwa najua ako anywhere. Alinipata off guard, mimi nikamwambia Nyakwar Janeko ako na bwana, na sikumtaja jina yake, lakini because ni kitu nimejua for long, as umejua ni jirani yangu. So mimi nilikuwa namuona na bwana yake na kadhalika. Mimi sikuwa na ubaya. Mimi nikajibu nini? Nikajibu wewe ako na bwana. Na Cindy akakuja akaconfirm. Sasa kumbe nilichoma.
Oh my God.
Si, nilipaswa kudanganya hana bwana kwa sababu ya 1 or 2 or 3 benefits. Sikuwa najua.
Okay.
Kuanzia siku hiyo mpaka leo, Nyakwar amekuwa akinipiga vita usiku na mchana. Hakuna kitu kingine nilifanyia Nyakwar Janeko, hapana. Hata kuna siku nilikuwa nampromote wakati alifungua, kuna hoteli alifungua akafunga, hiyo hoteli aliuzia mtu mwingine. Alifunga hiyo hoteli. Hiyo hoteli yake nilikuwanga nikienda kucheza pool lazima nikule hapo kila siku. TikTokers walikuwa wanaona, hata tulikuwa na Nyakwar Janeko na Jennifer. Nilikuwa nakula hapo kila wakati. Akakuja akasema TikTok eti mimi nakula na silipangi nini? Silipangi chakula. I had to go live from my place mpaka hapo kwenda kuconfirm kwa wafanyikazi ni aje poa. Wewe ndio umekuwa ukiniserve hapa. Kuna siku nimewahi kuja nikakula chakula nikakosa kulipa. Tulikuwa live if you guys can remember. Okay? Nilienda live hapo. Nyakwar Janeko alienda kwa police station nikashikwa. Alienda kusema nimeenda kuvuruga kazi yake. Mimi sikuwahi vuruga kazi yake. Nilienda tu kuconfirm TikTokers wajue nimekuwa nikilipa chakula.
Yeye akaenda akanishikisha, keshoye nikashikwa. Sawa? Keshoye nilishikwa, alikuwa anachezea OB kwa kamera kwa TikTok live. Mimi nilienda tu kuconfirm tu, wewe, huyu boss wako anasema eti mimi silipangi chakula. Niko na M-Pesa messages zote nimekuwa nikilipa hapa chakula. Wakati huo till number ilikuwa nasoma bwana yake. Sawa sawa? Mpaka nilikuwa na M-Pesa zote za huyo jina ya bwana yake. Wakati hiyo till number ya hiyo hoteli ilikuwa nasoma bwana yake kabla wabadilishe. Sawa? So mimi sikuwahi jua ati mtu sikufaa kwenda kwa hoteli yake kuconfirm eti silipangi chakula. Nilikuwa nakula hapo kama kawaida kila siku. I support my friend a lot. Okay? So mi nilienda hapo kumsupport kila siku nikicheza pool na buyia hao vijana wa hapo chakula. Kuna vijana wanakwanga hapo wengi jobless and very idle. So nilikuwa nawabuyia chakula milima hapa na pale. Milima ni ile ugali na mabonde. Okay, ndio inaitwa milima. So nilikuwa nabuyia hao vijana nini hapa na pale. Nyakwar akakuja kusema silipangi. Mimi nikaenda pale nika confirm, nikarudi kwa nyumba. Akaenda akachukua OB, kesho asubuhi nikashikiwa. Eti nimeenda kufanya nini? Nimeenda kuharibia kazi yake, kuvuruga. Na si kuvuruga, nilikuwa tu live, nikauliza, nikatoka, nikaenda.
Wow.
So amekuwa akinipiga vita tangu hiyo enzi. Anything kidogo, mara anasema nini? Juzi mama alikuwa mgonjwa. Mama yako sio mgonjwa, hata huyu sijui sio mama yako, sijui wewe ulikujwa, ati mimi nilizaliwa nje ya ndoa, mimi nilifanyiwa nini? Amekuwa hakuna kitu hajaniambia kunihusu. Hakuna kitu hajasema kunihusu. Okay?
Hapo
Watu wa Nyakwar mnajua. Hakuna kitu Nyakwar hajasema kunihusu. Hakuna. Sasa mimi most of the time mpaka nimewahi muendea nikamapproach, anaitwa Caroline, nikamwambia Caro, jameni, ang'o matimi, ni nini tunaulizana online? Sisi ni majirani, nyumba yako inaweza chomeka, nikimbia haraka haraka nikuje nitoe hata kiti. Ni nini unanipiga vita hivi online? Sijawahi jua. Okay? Makosa ikafanyika, makosa kubwa sana na hata mimi najilaumu sana. Makosa ikafanyika, mtoto wa Nyakwar Janeko akafanana na mimi. Makosa ikafanyika. Mtoto wake anafanana na mimi, hata huwezi jua ni mimi ama ni mtoto.
That's true.
Sana.
Mdogo. Yeah. Ule wa kiume.
Sana. Sasa sijui ni why sema sijui, umejua hata ningependa sana tu siku moja tu wewe utuweke hapa. Aniambie tu nilimkoseanga wapi. Ile chuki huyu mama ako naye anaweza niwekea sumu kwa chakula. Ukweli ya Mwenyezi Mungu. Chuki huyu mama ako naye na mimi anaweza niwekea sumu kwa chakula hata kesho asubuhi. Mtu anachukua uchi ya bibi yako, anatumia familia yako, ni mtu anaweza kuua.
Sio poa.
Unanielewa? Ni mtu anaweza kuua. Nimekuanga na issue mingi hapa, yeye ndio mtu wa kwanza naona, wacha nikimbie hapa kwa Collo, nijue mambo ni nini. Hakuna siku amewahi nipigie simu, naonanga kwa live ananichamba, anasema mimi ni mwizi, anasema sijui mimi ni nani. Kuna siku alikuja hapa mpaka akasema ati mimi nataka kumuletea vijana wamuue. Ati nikamuuliza Nyakwar Janeko, mbona mtu akuue? Mbona nikuletee watu wakuue? Eti oh, naona wivu na biashara yake. Mimi nilikuwa na support hiyo biashara kila siku, nanunua soda, sikunywangi pombe. Nanunua soda hapo, nanunulia hao vijana kuota kuota hizo pombe, hizo keg. Sijaielewa anaulizananga nini na mimi. Na ameniweka maisha ingine siku hizi mpaka ananichamba na nakaa tu chini. Juu sana nashindwa tunaulizananga nini na yeye. Juzi amepigia Anabenta jana, jana I think. Wakiwa wanaenda kwa sherehe ya kufungua nyumba ya ule Ndeke.
Tutafika huko.
Aliambia Anabenta maneno machafu sana kunihusu.
Kivipi?
Na Anabenta alikuwa live on camera. TikTokers can confirm. Na sijai mtaja, sijai muuliza vitu. Sasa sijui mimi na yeye
Ongea hilo, aliongea kitu gani hapo? Alimwambia kitu gani Anabenta?
Aliambia Anabenta eti Collo ni mwanaume wa kupeleka wapi? Huyu mwanaume sijui anakaanga ni eti uso yangu sijui imebondeka. Sijui kichwa yangu inakaa ya kubeba sijui nini wapi. Eti Collo anataka kukufuliza kuuma tu aende. Mambo mengi sana. Na ni mtu hata sijai mtaja kwa live yangu, lakini anaamkanga tu usiku wa manane ananishambulia. Sijaielewa. Asante.
Pole sana. We? Majirani, tuko Funguka Client with Boscan, ukweli mtupu bila kuficha kitu. Siku zote usijaji vitu bila kufuatilia sehemu ya pili ya yule ambaye anazungumziwa. Swali langu lingine, je, ni ukweli wafanyakazi wake au wasichana wake huwa unawadinya? Kwa sababu imesemekana hivyo.
Jirani, wacha nikuambie, nataka niseme hivi bila uoga. Siku moja mimi nitafunga mtu wa TikTok. Siku moja tu hivi karibuni. Unaona hizi maneno watu wanakujaga kuniwekelea, sijui Collo umefanya nini? Umejua kusema mtu amelala na mfanyikazi wako is a very big offense. Ni hatia kubwa sana.
Kusema eti mimi nimelala na mfanyikazi wako jirani ni hatia kubwa sana. Nataka alete evidence kama mimi hata niko na namba ya mfanyikazi wake. Wacha kukatia ama kuongea nayo. Alete evidence kama niko na namba ya mfanyikazi wake. Kuna hii issue imetokea hapa saa hii. Kuna msichana juzi hapa amenipata. Okay, yule aliyekuwa anamfanyia kazi kule kwingine siku hizi anafanya kazi pahali na nacheza pool. There's a very nice pool place here. Me, I love playing pool. Okay? Huyo dada alimwachisha kazi. This is what happened according to the lady and I quote. Collo, mama yangu alikufa, nikaenda matanga nyumbani. Nikaambia Nyakwar nipe pesa kidogo niende kwa matanga, akakataa. Akaenda kukaa kwa nyumbani, nikakaa nyumbani for 11 days. Matanga ilizikwa on Friday, nikarudi Nairobi on Saturday the following week. Nikamuuliza shida ni nini, akaniambia Collo, naomba platform. Huyu dem anaitwa nani? Kesho nitaenda live hapa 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 nini muongeleshe. Akaniambia Collo, naomba platform nikuje niseme Nyakwar Janeko amekataa kunilipa. Nikamwambia mbona akatae kukulipa? Napigia simu kila siku ashiki, ashiki, alafu mwisho akaniambia niwache kazi, ameshaleta msichana mwingine wa kazi. Nikamwambia hapana, Nyakwar Janeko ni rafiki yangu, siwezi fungua tu live hivyo, watu wataona ni kama naharibu biashara yake jina ama yeye mwenyewe nataka kumharibia. Unaona? Kwa hivyo nilikuwa nimecheza vizuri sana. Sikuwa nataka kuenda kumharibia kwa kamera, sikuwa nataka kufanya chochote. Huyu dada alikuja akalia. Huyu dem anaitwa nani yaki? Alikuja akalia hapa kwa pool. Akaniambia, Collo, utanipandisha live usiku. Huyo demu hiyo usiku alinipigia simu sana. Okay? Sikuweza kushika simu zake kwa sababu sikuwa nataka kuleta hapa kwa kamera kwamba Nyakwar hajai mlipa wakati alipata msiba. Okay? Ikaisha hivyo. Kuisha hivyo sasa Nyakwar Janeko kuja kusema nimelala na mfanyikazi, alikuja kujua kwamba huyu dem ali reach out kwangu. So umejua lazima weke false allegation kwamba nimelala na mtu yoyote ili ionekane ni kwamba huyu dem ni kama nilikuwa niko na maneno na yeye. Lakini wewe usijali, siku moja ataleta evidence. Siku moja nitafinya tu mtu kwa kona, mtu aniambie peleka evidence or otherwise mambo iende vibaya. Kwa sababu sio mara ya kwanza amekuja tu hapa akisema oh, nalala na wafanyikazi. Na kwa Janeko wafanyikazi wenzake wengine ni wamama, wengine ni watu wakubwa rika ya mama yangu. Ni utalala na wao wapi? Na hata hivyo how sijaelewa jirani. Okay? Kwa hivyo ni vitu ambavyo hata siku moja mimi nataka kujua. Nitataka kwa evidence na kuanzia leo alete evidence. Akisema hivi alete evidence. Sawa sawa? Kwa sababu ni mtu amekuwa akiniongelea vitu mbaya sana. Sio mara ya kwanza ama mara ya pili. Ako na mazoea ya kusema tu. Umejua TikTok anasema tu, I know Collo ako hivi, anasema tu bila evidence.
Okay. Too much information. Jambo lilikuathiri kiasi gani au lilikuumiza kiasi gani baada ya picha mbaya za familia yako kujitokeza kwa mtandao? Ilikuathiri kiasi gani? Kwa sababu ulionekana ulipaniki sana, ulionekana uko tayari kuona hicho kitu, na ni watu gani ambao ukweli ambao unaojua wewe, yani ni watu gani ambao walikuwa behind ya hayo mambo yote ambayo yalifanyika, na ni hatua gani ambazo ulichukua kama mwanaume baba mwenye nyumba?
Asante sana. Boscan, since I was born, and allow me to address this in English. Since I was born, leave alone hata maneno ya jela, hakuna kitu imewahi nimaliza, imewahi nirudisha nyuma, imewahi nipeleka depression, imewahi fanya nikatoa machozi. Boscan, siliangi, ndio uone nimelia, ujue imeniumiza sana sana. I cried kwa live, ukiwa kwa guest yangu nililia kwa live. Boscan, this is what happened. And I am so sorry, Liz. I'm so sorry. I have to repeat this on camera. I'm so sorry, mama. Pole, I know utakangi niongelee hiyo kitu because ya uchungu tumepitia na ile maumivu tulikuwa nao pamoja. But I just have to clarify for Boscan today. I know you're watching this. So we used to stay together, just a good husband and wife. You know, you guys know. It was on public domain. One evening, Liz anani text nikiwa kwa pool tu, nilikuwa mgeni kwa pool, I was being taken through pool that day, sikuwa najua chochote. Kaniambia, "Babe, I'm sorry, something has happened." Sishikangi simu za mwanamke, Liz anaweza kuambia. We used to live, mimi yeye alikuwa anashinda kwa simu yangu. Mimi simu ya mwanamke sishikangi kwa sababu mwanamke mrembo hakosi wanaume wanamtaka. Mwanamke mrembo hakosi wale wanamchumbia chini ya maji. Mwanamke mrembo hakosi wale wanamwambia, "Hey, you are beautiful, you are blah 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 blah." So one evening 5 p.m. hiyo siku nilikaa kwa pool mapema because huyu mtu alikuwa ananifundisha pool alikuwa anaenda pahali jioni. Akanitext, "Hey babe, I'm sorry, but something has happened. There is this guy, I can read for you the message by the way. There is this guy tumekuwa tukiongea na yeye. Aliniambia anatoka UK plus 44 number. Akaniambia atanitumia do, akanidanganya. So tumekuwa tukiongea na yeye. I quote, hakuna kitu mbaya tumekuwa tukifanya. That is according to her. Okay? Akaniambia these are our conversations, our chats. These are our what we shared. Akanitumia picha, alimtumia picha ingine akiwa sexy. Kuna picha akona ile kitu inakujanga hivi inapita kwa simu nyeti inarudi na nyuma. Hiyo picha niliona pia, wacha ninyamaze. Na picha tu zingine na chats. Sikuwa najua kumbe amekuwa akipigia huyu mtu video call. Sikuwa najua hiyo time bado. Mimi nikamwambia sasa, kaniambia wacha niendelee na message yake. So huyu mtu amesema anataka kwenda kunianika, amegeuka kama amesema anataka kwenda kunianika ati why am I doing this to Collins? Anataka kwenda kunianika, akanitumia hizo message huyu mtu akimtext hivyo. Eti oh, why do you cheat on him? Why are you doing this? I am not a lover guy. I am a scammer. I need 40,000. Nikiwa kwa pool, mimi nasoma tu, niko kwa pool bado. I made the first reaction, nilisema nikamwandikia hapo chini kwa capital letters, usitume pesa yoyote, full stop. Number two, nitakuja tuongee because I thought it was something small small, ndugu yangu. That is day one. So when I got home, mi sikuwa najua, nikakula kwanza. Umejua mimi si mtu tu, sitakangi tu argue kabla chakula. Hiyo chakula hakuna mtu atakula. That is one rule mimi na yeye tulikuwa tunaishi hivyo. We don't argue before food. We can't. Hata kama ni uko na evidence kama lori mzima, we don't argue before food because hakuna mtu atakula. Na sitakangi chakula iende bure. Watu wanapitia mingi sana ndio wapate chakula. Sawa? So nikamwambia nitakuja. So tukakula, tukaoga nini. Yeye alikuwa in panic mode. I don't know for what reasons. She was in panic mode that evening. Okay? Alikuwa mtu tu yenye ako na wasiwasi fulani. But mimi alikuwa ashaniambia hakuna kitu alifanya. Mimi nikasema tu ni sawa. Ai. Nikamwambia hebu nipe simu yako. Nikachukua simu yake nikaona through the conversation ya huyu mtu. Nikapata hakuna video call kwa hiyo conversation. Lakini video call ya ule mtu ziko, lakini yake hakuna. There are no callbacks, but there are calls from that side. Nikasema hizi video call ni za nini? Ati alikuwa ananionyesha tu sura nikipika. Okay? Yeah. Mimi nikasema ni sawa tu basi tulale because napenda usingizi sana. Nikamwambia tulale, then we slept. The following morning in 9 11 a.m. those people texted me. "Hi Collo," the same number, "Hi Collo, hi." Nikamwambia, "Who is this?" Akaniambia, "It doesn't matter, but I have something against your wife." Na kiburi yangu nikamwambia, "What is it and who are you?" Akaniambia, "Calm down bro, what we have is a very serious thing." Mimi naye nikasema hawa ni akina nani against your wife, which wife? Because I loved Liz so much, big time. Hakuna mtu nilikuwa natetea kuliko Elizabeth because I knew Liz hakuna kitu anaweza fanya. I knew. Hakuna dem nilikuwa nimetrust, hata yeye anajua. I loved that girl to an extent. Ungeniambia Collo ni aje, bibi yako niko naye hapa kwa lodging, nakwambia hiyo ni ujinga. Nilikuwa namwambia hiyo ni ujinga tu because hawezi fanya. Okay? Sasa the following day morning wakani text the same number. Sasa ile conversation nilikuwa namulikia watu kwa kamera. Wakaanza kuniambia, "Hi, hi, I have something against your wife. Hey, it is a serious thing." Nikaanza kujibu vibaya. Nikamwambia me I'm busy, please. Msiniletee hizo vitu. It is serious. My friend, guess what? Guess what? I dropped my S23 Ultra that day in the morning.
Nikiwa nimebeba, nilikuwa na chat na S23 Ultra hivi kwa mkono. Sasa mimi namjibu na kiburi, yeye nini kuenda sikia ngo. As in, I'm trying to let this guy know sina shughuli na hizo vitu anasema. I love that lady a lot. So sitaki kusikia anything kumhusu. Bro, akatuma view once. Bibi yangu akiwa uchi completely. I dropped my phone. I dropped my phone nikapigia bibi ya DCI. There's a certain gifter here, a very famous one, called Bibi ya DCI. That is my sister like this. I called Bibi ya DCI and Okaro, huyo Okaro moja wa America. Those are people who used to check on our relationship like daily basis. They used to call us, we do calls, they pray for us. Sometimes we pray together. Kwanza Bibi ya DCI, we used to pray together and everything. So I called Bibi ya DCI kama si side moja ya simu imeshakuwa black. Nikamwambia, guess what happened? Because Bibi ya DCI has called me that evening. Hiyo evening guys, nilikuwa niko live lakini I was in a panic mode. Nilikuwa nimetense kidogo that evening, nikakaa live nikawacha. So hii asubuhi nilikuwa live lakini watu wanajua nilikuwa nimeanza kuongea kwa mafumbo. Nikasema binadamu hawana asante. Na I was very much emotional because huyo mtu alikuwa anashanitumia uchi ya bibi yangu, 3 videos and 2 photos. Sikuamini. Yani sijawahi amini mpaka saa hii, hata sijawahi amini. Sijawahi amini. Akaniambia, now you have to pay us money or else we expose this uchi. Tumekuwa tukiexpose uchi ya watu wengine before. Wakanitumia watu wengine, hata wengine wenu ndio TikTokers hapa mnawajua, wenye wamekuwa wakiexpose. Mimi nikasema mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi ni conman. Na hiyo conmanship mnajaribu na mimi, mimi ndo nanoa najaribu na watu. You don't come to blackmail me ati tuma pesa ama to expose. Hata nikutumie 1 million, kesho tena utakuja na the same videos. Tuma ama to expose. So they will keep what? Watakuwa wanakublackmail tu, utakuwa unawatumia pesa kila siku. Sawa sawa. My dear, hakuna kitu ilinitetemesha. Hakuna kitu ilinitetemesha duniani kuliko hiyo. Hakuna. Hakuna hata kushikwa, it was fun. I wanted to have that experience ya jela. It was fun. Niliambia huyu mtu situmi pesa, hata nikutumie pesa ngapi, najua utaenda na utaexpose huyu msichana. Hata nikutumie 7 million saa hii, utaenda, hawezi delete hizo picha. Boscan, guess what? Nikakuja live nikakaa so emotional. TikTokers wakajua something is wrong. Ha, mimi na Liz sasa hiyo time hatukuwa tunaongea kwa sababu walinidanganya hakuna kitu wameshare, only for me to receive a big time surprise. Mtu amenitumia uchi ya bibi yangu. Boscan, mimi sijailia, lakini nililia. I cried. Nikiwa na yeye kwa nyumba tu nililia kwanza tu, niliinamisha kichwa kwa office desk hivi nikalia. Sikuwa najua that that can go to that extent. Bibi ya DCI can confirm I cried kwa call. I cried kwa call like a child. Nikapanguza machozi, akaniambia endelea na live, nikarudi live TikTok. Now listen. At that time, Don King was my number one enemy. And Peter Kioi. I don't know how Don King managed kupata hizi uchi ndiye asambazie Nyakwar na Jennifer. Unasikianga ni nikiita Jennifer the Lord of Nudes. Jennifer kuna uchi TikTok hana ya mtu. Anajuanga hata ikiliki hivyo shako nayo. TikTokers can confirm. TikTokers can confirm.
But
Naitanga Jennifer the Lord of News na sababu. Hakuna uchi Jennifer ananga. Ikiza ashapata. Jennifer alikuwa live akisema amenunua hiyo uchi 10,000 kwa Don, 2000 kwa Don the King. TikTokers can confirm. Akasema kwamba hiyo uchi Don aliniuzia 2000. Akaanza kusambazia wengine. Ndio atumie Nyakwar, Nyakwar atumie familia yangu, sister yangu Nyakwar alitumia. Jennifer akatumia Cindy haraka haraka, Cindy akaanza kuenda WhatsApp akasema live TikTok. Kama uko na namba yangu ni text WhatsApp. Akasambazia watu full.
Oh my God.
Sawa. So I received the same videos from like 30 different people. Kila mtu anashangaa WhatsApp yangu na mimi nashangaa na wao.
Wow.
Now, that was not the problem. Now the problem came in. How will I handle TikTok trolls? Nini nitawahi ambia mtu TikTok mbele ya watu? Nitawahi sema nini kama uko na uchi ya bibi yangu? Nitai kuambia nini wewe Boscan? Uko na uchi ya bibi yangu kwa simu yako, ni nini naweza kuambia? That is why Nilikuja live, I played what we call damage control. Nikakuja live nikasema, guys, kuna mtu anacon wasichana, alicon Liz. Watu walikuwa kwa live walijua kitu nilifanya. Kuna mtu anacon Liz because nilikuwa najaribu kupoesha hiyo chai kabla isaviwe. Hiyo chai ilikuwa moto. Hakuna chai moto kuliko hiyo TikTok ya Collins Omondi, hakuna. Hata nani akuja hapa saa hii hakuna. Nilicheza damage control haraka. Nikaenda nikafungua live nikaanza kusoma message zangu na huyo in the name of exposing the scammer, watu wajue in case news zikuje, because walishanitumia watu wajue wenyewe. Collo alisema kuna watu walifanya nini, wali blackmail Elizabeth. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, hiyo time ni Mungu alinishikilia mkono hivi. Kama sikupiga Eliza hiyo time, kama sikupiga bibi yangu, sikumwinulia kidole, sikumshikia panga, mbele Mwenyezi Mungu sitawahi mpiga. Sitawahi mpiga. Hiyo time nilikuwa natetemeka. Okaro alikataa kukata simu nikiwa natetemeka hivi. Nilikuwa yani damu imechemuka, nywele ikasimama hivi. Hakuna kitu yani, hakuna kitu ninge resist. Lakini nilijikakamua, nikajikakamua, nikajifinya hivi, nikajifinya hivi, nikajifinya hivi, nikasema, Mungu guide me through this. This is very heavy for me. Nikamuita, nikamwonyesha chat zangu na huyo mtu. Hakuamini. Yeye mwenyewe hakuamini. She cried a lot. Hakuamini. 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 Nilimuuliza, babe, why? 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 My love, why? What happened? Boscan, let me tell you. Nyakwar anasemanga Collo huwa anapigia familia yake shopping. Hakuna kitu iko mingi kwa nyumba yangu kuliko chakula. TikTokers can confirm. Hakuna kitu ama kama mwenye nitembelea. Hakuna kitu iko kwa nyumba yangu kuliko chakula. Huwezi sema ulilala njaa kwangu, hiyo ni uongo. Liza huwezi sema hakuwa na pesa, hiyo ni uongo. Hakuwa na vaa, hiyo ni uongo. Si tulikuwa na post video kila siku. Hakuwa na amani, hiyo ni uongo. I used to take care of that queen and I can still do it. That lady I used to love. Hakuna mtu nilikuwa napenda kuliko. Si nilikuja nikasema wazazi walikuwa wamemkataa kwa hii platform yako, unakumbuka? Nimesimama na yeye from family rejection. Leave alone hizi TikTok kumtetea. Nimesimama na huyo dada kufa kupona. Mamangu alisema hataki ukuyu kwa boma, nikamwambia mama, ni wewe unaoa ama ni mimi? Wewe ndio unaishi na yeye ama ni mimi? Wewe utakuwa unamuona kuja kukutembelea hapa. Si mimi ndio naishi na yeye. So ni mimi nafaa kukucomplainia ama wewe ndio unafaa unicomplainie? That is what I asked my mother. Na kwanga na kiburi sana, I'm sorry for that. Niuliza madhe, wewe ndio unaoa huyu msichana ama ni mimi unaoa? Who will be complaining? Who should be complaining to another? Ni mimi nafaa kucomplainia Okuyu ni mbaya ama wewe unafaa kunicomplainia Okuyu ni mbaya? Sikuwa najua. Sikuwa najua mzazi alikuwa ameona hii kitu before. Okay? So ikakuja hivi, ikakuja hivi, nikakuja TikTok, Don the King akafungua live na watu 9000 9.7. Don the King, Diana Rose. Wakaanza kueneza uvumbi nini, wakaanza kusambaza hizi uchi, wamesambaza kila pahali jirani. Sasa nikasema this is heavy. Kila mtu akapata video. Nikafungua live hiyo the following day, ndio ukakuja kuniambia Collo, take her back. Nikakwambia jirani, na wacha nikuexplainie leo na uelewe vizuri. The reason nilikuwa nakwambia uwezi elewa. Wacha nikwambie hiyo phrase ilikuwa inamaanisha nini. Boscan, mimi ni mwanaume. At that time I was going through a lot. Hata lot yenyewe ilikuwa inashangaa. A lot was really wondering. I was going through a lot. Haungeniambia ni mtake back at the time the injury is fresh. Haungeniambia ni mtake back at the time the injury was very fresh.
Wait, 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 wait. Watu wa kusema forgive her, guys, yalishaisha. Hapa tunazungumza ukweli wa mambo.
Tutafika hapo, tutafika hapo, tutafika hapo.
Acheni kuandika forgive. Wako vizuri, wana
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.